Kwanza kuna kitu kimoja watu watakuwa wajue kwamba kuna mashabiki wa timu wa mpira na kuna mashabiki wale tunaitaga mashabiki oya oya. Shabiki wa kweli hawezi kuiacha timu yake hata kama timu inapitia katika mazingira gani. Hata kama timu yako ilikuwa inashuka daraja leo, huwezi kuiacha timu yako, utaendelea kuisupport timu yako. Kuna wale mashabiki wa matukio ambao wao ndo wanafuata matukio, timu ikiwa inafanya vizuri basi timu ndo ya kwao, lakini shabiki wa kweli hawezi kuiacha timu yake. So ndio maana umeona leo mazoezi mashabiki wamejaa, wako wengi sana, na imani kesho itakuwa wengi zaidi, kwa sababu watu wanaipenda Simba yao, wanaipenda timu yao na wanaendelea kuisupport timu yao. Na ukitegemea pia katika mkoa huu wa Ruvuma hapa Songea, mashabiki wa Simba ni wengi sana. Simba ni wengi mno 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 mno. Vibe lao ni kubwa, kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho tulipokuja hapa kucheza dhidi ya Azam, ilikuwa mwaka jana, msimu wa mwaka jana kwenye kombe la FA, tuliona mashabiki wa Simba walivyokuwa wengi sana na walijitokeza kwa wingi sana wakaujaza huu uwanja, kwa sababu Azam hawana mashabiki. Kwa hiyo almost waliojaa uwanjani wote ni mashabiki wa Simba. Kwa hiyo tuko wengi na tunaipenda timu yetu na tutaendelea kuisupport timu yetu. So hatuna pressure, ndio maana umeona vibe la leo la mazoezi tu lilikuwa kubwa.
Sister Aggy, wewe umekuwa zaidi ya shabiki katika klabu ya Simba, na Simba sasa kuna wachezaji wawili ambao tayari imeshawaaga, na kama tunavyojua kwamba inatarajia kutambulisha kocha hivi karibuni. Unaona kwamba kocha anakuja kupata kazi kiasi gani kwa maingizo mapya ambayo yatakuwepo katika timu ili timu iendeleze matokeo ambayo wao wanayahitaji hasa kwenu ninyi wanachama na mashabiki wa Simba?
Kwanza niseme tu kwamba wachezaji bado wameachwa wawili. Tunajua kwamba ameondoka Wawa, kaondoka na Bwalya, lakini bado kuna Morrison ambaye tayari na yeye pia nafikiri atakuwa sio sehemu ya kikosi kwa msimu unaokuja. Tujui kama kuna wengine pia wataendelea kuachwa. Kwa hiyo na imani kwamba kocha anayekuja anajua kwamba anakuja kufanya kazi gani, anajua kwamba anakuja kukuta kikosi cha namna gani. Nafikiri kwenye mpira kitu ambacho kinamata ni ile chemistry. Akiweza kumudu kuitengeneza chemistry yake mapema, akatengeneza chemistry za wachezaji wanaokuja na ambao waliokuwepo, kikosi kitakuwa vizuri. Nafikiri ni namna tu ya kocha mwenyewe kuja kuitengeneza kikosi chake na kuona kitu gani ambacho kinafaa kwenye hiki kikosi, na wachezaji wakija ni wazuri, wanaojielewa, wanajitambua, wanajua nafasi zao, wanajua kuipambania klabu, wanajua kuitetea nembo ya Simba, na imani kwamba hawezi kuja kupata kazi ngumu sana. So nategemea kwamba atakuja kocha ambaye atakuwa mzuri na muelewa, na wachezaji watakao kuwepo hawa ambao wapo na watakao kuja nafikiri watakuwa wazuri zaidi. So wataingia mapema kwenye mfumo wa mwalimu, na kama unavyojua pia Simba tuna mfumo wetu wa uchezaji, na sisi tunatamani ule mfumo wetu wa uchezaji uendelee, ambao sasa hivi Matola anauendeleza. Kwa hiyo tunategemea hivyo vitu na tunategemea wataingia mapema na wata click na tutafanya vizuri msimu unaokuja.
Kabla ya dakika 90 za mchezo wa Tanzania Prisons dhidi ya Simba, Sister Aggy ulisema kwamba watu wenye furaha zaidi ni wana Simba na walijitahidi kujitokeza katika dimba la kumbukizi ya Sokoine. Lakini mara baada ya kukamilika kwa dakika 90, Sister Aggy ulisema kwamba furaha ni kama umeikosa hivi. Songea tutarajie nini?
Kwanza furaha niliyokuwa naizungumzia sisi ni kwamba sisi wana Simba tumekubali na tunajua kwamba timu yetu msimu huu imepoteza kila kitu. Tumepoteza kila kitu kwa sababu tumepata kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo hicho kitu sisi tunakifahamu na tunakijua. Unajua ukishajijua vile ulivyo huwezi kupata shida, na ndio maana sisi tulikuwa tuna confidence na tuna imani moyoni na tuna furaha kwamba okay, tumepoteza msimu huu, na kwa sababu tunajua kwamba hatuwezi kuwa kudominate misimu yote, lazima kuna siku tutateleza, na unapoteleza ndio unajifunza wapi kuna makosa yako, umefanya nini ili uendelee kuamka. Kwa hiyo tulikuwa ni furaha ya namna hiyo. Kwa hiyo tumepoteza ile mechi, lakini sio kwamba eti furaha yetu ile imepotea kabisa, hapana. Bado tuna furaha na ndio maana tuko Songea na tumekuja Songea. Maana kama furaha yetu ingeisha basi tungeondokea Mbeya, tusingekuja hapa. Tumekuja hapa kwa sababu bado furaha inaendelea, bado tunaendelea kuipenda timu yetu, tunaisupport timu yetu. Kwa sababu tulipokuwa tunaenda kucheza na Prison tulikuwa tunajua hakuna kitu chochote tunachoenda kupata. Zaidi ndio hiyo furaha, hakuna kitu ambacho tunapoteza pia, kwa sababu hatuna kombe, hatuna chochote, tunajua bingwa tayari ashatangazwa. Kwa hiyo tulikuwa tunajua na kwenye mioyo yetu tushajiandaa kwamba tunajua kitu gani kinatokea. Kikitokea kizuri it's okay, kikitokea kibaya it's okay, kwa sababu ni timu yetu, tutaendelea kuisupport. Kwa hiyo na hapa Songea pia najua kwamba mashabiki watakuja wengi, Wengi hawajaiona timu yao live siku nyingi, kuiona inacheza uwanjani, watajitokeza. Wengi watakuja kwa ajili ya kupata burudani ya furaha, na kesho nina imani kwamba tutapata furaha kwa sababu najua hata Mbeya Kwanza kesho hawana cha nini, tayari na wao wameshashuka daraja huko chini. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo ni nzuri, ni mechi ya kumwagilia moyo. Wana Simba watakuja kwa wingi na watapata furaha, wataondoka na tukishinda hii mechi au watu wakafurahi, of course inaleta ile hamasa kwenye mioyo ya watu, na tunaelekea kwenye usajili. Nafikiri kuanzia siku hizi za karibuni tutatangazia wachezaji, tutaletewa kocha. Kwa hiyo kutakuwa na burudani ya kutosha. So na imani kwamba wana Simba waje na tutapata burudani na tutaburudika na tutaifurahia Simba yetu, na tunapoelekea msimu mpya furaha itakuwa kubwa zaidi.
Neno moja kwa Wanasongea, neno moja kwa Wanaruvuma, unawaambia nini?
Kwanza mimi niwapongeze kwamba leo wameweza kujitokeza kwenye mazoezi ya asubuhi, wameweza kuja kwa ajili ya timu yao, wamekuja kuangalia timu yao. Hii inaonyesha ni jinsi gani wana mapenzi na Simba. Hii inaonyesha ni jinsi gani bado hawajakata tamaa na timu yao. Hii inaonyesha ni jinsi gani Simba ni timu ya watu na ni timu ambayo ina mashabiki wengi Tanzania, na ni timu ambayo mashabiki zake hawakati tamaa. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba kesho waje kwa wingi uwanjani, waje waisapoti timu yao, waje tuiage msimu, tuage msimu kwa pamoja, tupate burudani ya soka, then tusubirie msimu mpya unakuja na mambo gani. Tunaamini kwamba tutaletewa wachezaji wazuri, tutaletewa kocha ambaye atakuwa kocha atakayekidhi vigezo vyetu ambavyo tunavyovihitaji, atakuwa kocha ambaye atatufikisha hatua ya nusu fainali msimu ujao kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo mimi natamani waje wengi, wajae uwanjani, tuishangilie timu yetu na tuipe support, tuwatie nguvu wachezaji wetu, tusiwakatishe tamaa, kwa sababu hawa wachezaji wengine tutaendelea kubaki nao. Kwa hiyo tuendelee kuwapa support kwa sababu Simba ni ya kwetu na tutaendelea kuisupport mpaka pale mwisho wetu utakapofika.